Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu funga macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo umeliweka katika kinywa changu na katika moyo wangu, ambalo ni neno lile ambalo tunalolisema kumuhusu Kristo ambaye ni Mwokozi. Hatuna mwokozi mwingine isipokuwa Kristo aliyelala katika kaburi siku tatu na akamka. Na tangu siku ile yuko mkono wa kuume ameketi wa kiti cha enzi, naye akifanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Asante kwa sababu ya neno hili la imani ambalo tunaenda kulisikia asubuhi ya leo. Tunaomba roho wa usikivu, wa ufahamu na maarifa apate kuwa ndani ya kila moja katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari kuanzia wa 15. Warumi 1 mstari wa 15, 16. Na kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Mtume Paulo anazungumzia habari inayoitwa Injili. Akaelezea kwamba Injili ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sema amen, amen. Injili ni uweza wa Mungu. Neno uweza maana yake nguvu. Ni nguvu za Mungu zinazompelekea mwenye dhambi kukombolewa. Sema amen, amen. Ni habari za Kristo ndizo zinazoitwa Injili. Habari za Yesu ndizo zinazoitwa Injili. Na eneo hilo la Injili au eneo hilo la habari ni kile kitendo cha Mungu kumpenda mwanadamu. Ni lile tendo la upendo lilompelekea Mungu kumpenda mwanadamu mwenye dhambi. Mwanadamu mwenye dhambi. Na huyu mwanadamu mwenye dhambi kwenye eneo lingine aliitwa ametengwa na Mungu. Anaitwa aliyekufa, asiye na uhai. Kwa hiyo Mungu akampenda huyu mwenye dhambi, akamtoa mwanaye Yesu aje awe dhabihu ya dhambi yenye kumwaga damu kwa ajili ya ondoleo. Sema amen. Kwa hiyo habari za huyu Yesu ni dhabihu ya Mungu aliyoitoa. Amen. Dhambi ilikuwa haiwezi ikaondolewa kwa dhabihu nyingine, ni kwa njia ya damu, na pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Mungu akampenda mwenye dhambi, akamtoa mwanaye wa pekee, ili kwa njia ya mauti ya Yesu damu yake imwagike. Ile damu itakayomwagika isababishe kitu kinachoitwa msamaha. Amen. Dhambi ipate kuondolewa. Dhambi isionekane mbele za Mungu. Dhambi isionekane ndani ya mwanadamu. Na mwanadamu kwa njia hiyo hiyo ya damu ya Yesu apate kutoka katika mauti, apate uzima wa milele. Na njia hiyo hiyo kwa damu yake Yesu inayomwagika, Mwanadamu huyu ahesabiwe kuwa mwenye haki. Aliye Myahudi na aliye mataifa waingizwa kwenye eneo la kuwa wenye haki. Hebu sema mimi ni mwenye haki. Hebu sema tena mimi ni mwenye haki. Na kwa njia hiyo hiyo pia mwanadamu huyo huyo mwenye dhambi aliyekuwa amekufa anauishwa tena, anatoka mautini, anaingia uzimani kwa njia ya kumwamini Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Na Mungu akaiweka ili eneo kuwa rahisi, jepesi kwenye ujumbe ambao ni habari njema au Injili. Kila atakayesikia apate kuamini. Mungu aweze kumkaribia, Mungu aweze kuishi na mwanadamu, Mungu aweze kumkomboa huyu mtu awe wa kwake sasa. Na sio tu kumkomboa peke yake, lakini huyo mtu aingie kwenye eneo la kuzaliwa mara ya pili, aitwe mwana wa Mungu. Sema na mimi amen. Kama we ni mwana wa Mungu sema amen. Huyu mtu afanyike kuwa mwana wa Mungu. Yaani eneo la Mungu liingie ndani ya aliye mwenye dhambi, limzae mara ya pili. Asiwe tena mtu mwenye dhambi, awe mwenye haki, mzaliwa wa Mungu na mrithi wa Mungu katika Kristo Yesu. Sema amen, amen. Kwa hiyo Mungu kwa kumtuma Yesu akawa mwili, akafanyika dhambi. Maandiko yanasema akafanyika dhambi Yesu, akawa dhabihu ya dhambi, akafanyika dhambi. Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 21. Piga kelele, sema amen. Sema pamoja na mimi amen. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Maandiko yanasema alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie nimempata Yesu aliyefanyika dhambi kwa ajili yangu ili mimi nifanyike haki ya Mungu katika yeye Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndo maana Paulo anasema siionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza wa kumtoa mtu mautini na kumwingiza uzimani, na kumtoa mtu katika hukumu ya milele na kumfanya mwenye haki. Kwenye jambo hili Paulo akasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu umletao mwenye dhambi kuwa mwenye haki. Piga makofi kwa Yesu kabisa. Na akasema hivi Mtume Paulo, katika yeye Yesu akafanyika dhambi ya kila mtu anayemwamini. Dhambi, ndugu zangu, kwa asili dhambi haiondolewi na maombi, haiondolewi na sadaka ya mtu ya fedha, haiondolewi kwa namna hiyo. Inaondoka tu kwa gharama ya damu ya Yesu, mtu anapomwamini Yesu kama mwokozi wake. Damu ya Yesu inamtakasa kabisa. Piga kelele, sema amen, amen. Fungua Matendo ya Mitume pamoja na mimi sura yake ya 13. Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wake wa 38. Matendo 13:38 inasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Huyo Yesu mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Sema amen. Na kwa yeye amwaminie yeye, anayemwamini Yesu, anayemwamini Kristo, anasema na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Wow. Sikiliza mstari unapomalizia. Na kwa yeye Yesu kila amwaminie huhesabiwa haki. Haleluya. Sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Amen. Kila aaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Torati ya Musa ilikuwa inakupa wewe kuwa mwenye haki kwa matendo. Ukifanya hili na hili na hili na hili, basi baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Watu wakajitahidi wafanye kwa matendo, lakini hawakuweza kufikia hiyo haki. Hawakuweza kuifikia hiyo haki. Haleluya. Warumi sura ile ya 9. Hawakuweza kuifikia hiyo haki. Na hawa waliokuwa wamepewa Torati ni Waisraeli, ndio waliopewa Torati, sio Watanzania waliopewa Torati, ni Wayahudi waliopewa Torati, ili kama wataitenda Torati waipate hiyo haki. Lakini maandiko yanasema mstari wa 30 wa Rumi sura ile ya 9 anasema hivi, mstari wa 9, tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki, lakini ni ile haki ya imani. Anasema hivi, hawakuipata nyingine, lakini ni ile haki ya imani. Bali Israeli, mstari wa 31, bali Israeli kwa kuifuata sheria ya haki hawakuifikia ile sheria. Maana yake ni sheria ya matendo. Haleluya. Hawakuweza kuifikia hiyo sheria. Anauliza kwa nini hawakuweza kuifikia hiyo sheria ya haki? Biblia inasema mstari wa 32, kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Israeli wakajikwaa. Leo Mungu ametuondoa kwenye sheria ya matendo akatuingiza katika imani. Piga Yesu makofi mazuri kabisa. Akatuondoa kwenye sheria ya matendo akatuingiza kwa njia ya imani. Sasa kwa njia ya imani anasema Mtume Paulo, sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Oh my God. Hallelujah. Kwa maana anasema hivi, ile haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake, ndani ya hiyo imani, ndani ya habari ya Yesu. Wakati ile habari inahubiriwa, haki ya Mungu imeingizwa humo ndani. Haleluya. Haki ya Mungu imeingizwa wakati injili inahubiriwa, haki ya Mungu imeingia humo ndani ya hiyo injili. Yaani anayeiamini ile injili anapata haki. Hii ni ajabu. Haleluya. Anayemwamini Yesu, ile habari anayoisikia imebeba haki. Kwa hiyo anaposikia mtu anaamini amepokea haki, anasema toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki anaishi sasa kwa lile neno alilolisikia akaamini kwa imani. Wow. Urahisi wa aina gani? Nani ataenda jehanamu? Nani atahukumiwa tena ikiwa atapokea injili hii ikamhesabia haki? Piga kelele, sema, mwambie mwenzako hakuna jehanamu hapa. Nimeshamwamini Yesu, nimeshapokea haki, nimetoka mautini, nimeingia uzimani, nimetoka hukumuni, nimeingia uzimani.
Yaani, mtu akienda jehanamu amependa mwenyewe, lakini Mungu ameweka njia nyepesi. Akasema niliondoe lile jiwe likwazalo, niondoe lile jiwe sheria, lisiwakwae tena watu wakaanguka kwenye matendo ya sheria. Piga kelele, sema jiwe limeondolewa. Sijajua kama naeleweka hapa. Mungu amsaidie hata huyu msikilizaji anayenisikia katika jina la Yesu. Mungu ameliondoa jiwe likwazalo. Israeli walipendelewa sana. Israeli waliitwa taifa la Mungu, lakini wakapewa sheria, na wale sheria badala ya kuitafasiri kwa imani wakaitafasiri kwa matendo, wakajikwaa. Oh my God. Wakaanguka, hawakuipata hiyo haki. Leo Mungu ameifunua ile haki katika ujumbe mdogo unaoitwa ujumbe wa habari njema za Kristo. Habari hizo njema anayesikia kwa kuamini tu, awe ni Mchaga, awe Mnyakyusa, awe mtu wa Masaini, awe kabila gani, akiamini tu, awe Mchina, akiamini tu, awe Mwafrika yoyote, akiamini tu, Biblia inasema hivi, anafanyika kuwa mwana wa Mungu, anahesabiwa haki. Na ukishaingia kuwa mwenye haki, huna maombi ya kumwambia Mungu kwa kung'ang'ana. Unaongea mbele zake ukimwambia, Baba, niseme nini? Umeshanibarikia katika Kristo, umeniponya magonjwa yangu yote, umeniondolea umaskini wangu wote, umeniondolea laana zangu zote. Piga kelele, sema amen. Ukiwa mwenye haki, maana yake wewe ni mwana mpotevu, ulienda porini ukaangukia kwenye mikono ya waovu, lakini ukapata akili ukasema, ni watumwa wangapi katika nyumba ya baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi nateseka hapa. Nitainuka, nitakwenda kwa baba yangu. Lile eneo la kusema nitaondoka, nitarudi kwa baba, lile ndilo eneo ambalo Mungu anataka tulipate leo. Usije ukaendelea kufikiria Mungu amekukusudia mabaya, lakini ukirudi kwake njia imeshafunguliwa, mlango umeshafunguliwa. Kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema Yesu, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Na Mungu anatafuta ni nani atakayesikia, nani atakayeamini, nani atakayekubali habari za Kristo, akasikia kwa moyo wa imani, ahesabiwe haki, alafu apewe raha, apewe raha. Hebu sema pamoja na mimi, raha. Sema pamoja na mimi, raha. Hebu fungua pamoja na mimi Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza. Waibrania 4 mstari wa kwanza anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wetu au mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Kuna watu wataonekana wamekosa na kuna watu wataonekana wameingia. Andiko linasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema, Injili, vile vile kama hao waliohubiriwa mwanzo na Musa, lakini neno lile lilosikiwa na wakati ule wa Musa halikuwafaa hao. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia, wakafa jangwani, wakajikwaa kwenye ile jiwe, hawakuingia Kanaani. Lakini saa hii sisi tumeingia katika hiyo raha. Mstari wa 3 anasema maana sisi tunayoamini tunaingia katika raha ile. Maana yake tumeingia ndani ya Yesu, ndani ya ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu, ndugu zangu, hakuna mapigo, hakuna laana, hakuna uchawi, hakuna chuma ulete, hakuna kulogwa. Piga kelele, sema amen. Tunaingia katika raha. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa ule ujumbe ulioingia moyoni ukampa haki. Ule ujumbe ni upi? Kristo. Kristo ndio ujumbe wenyewe. Yesu is a message. Yeye ndiye mlango. Sema amen, amen. Yeye ndiye njia. Yeye ndiye ujumbe wenyewe. Huna ujumbe mwingine wa kukupa haki.
Huna mwingine wa kukupa raha. Huna ujumbe mwingine wa kukupa pumziko. Anasema hapa, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama wao, lakini habari zile zilizokuwa zimesikilizwa na wale waliosikia hazikuchanganyika na imani ndani yao. Zilichanganyika na habari. Usipofanya hivi Mungu atakushughulikia, Mungu atakupiga, Mungu atakuangamiza, Mungu hatakuhurumia, Mungu ni mwenye hasira, Mungu ni mwenye wivu. Hizo ndio habari walizozisikia Agano la Kale, lakini Agano Jipya likaja lingine likasema habari hizi nitakazozileta kwao hazitakuwa kama zile walizosikia baba zao, wakaanguka wakafa jangwani. Kwa nini? Akasema ni Agano Jipya litakalojengwa katika misingi ya Yesu kufanyika dhambi. Haleluya. Haleluya. Ni agano jipya ambalo katika yeye Kristo atafanyika laana zote za Torati. Kusema hivi, hakutakuwepo na mtu atakayekufa na sukari kwa sababu ya sukari iko kwenye ukoo wao au kwenye jamaa ya kwao. Hakuna atakayekufa na presha eti kwa sababu baba yake na babu yake walikuwa na magonjwa ya presha. Maana atakayeamini habari njema, Biblia inasema hivi, anakombolewa kutoka katika asili ya nguvu za giza, anaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Zile roho za laana, zile roho za uchawi, zile roho za magonjwa hazitaingia ndani ya mwenye haki. Mwenye haki anaanza kuishi, siku anaishi kwenye raha, anaishi kwenye afya. Piga kelele, sema afya. Kama kuna mtu anayejua kwamba anahitaji afya, aseme ninayo afya katika Kristo Yesu. Kama kuna mtu anahitaji afya anasema mimi ninayo afya, piga kelele, sema Yesu amenipa afya, kwa kupigwa kwake nimeponywa. Haleluya, haleluya. Nauliza kwa sauti tena, nani mwenye haki apige kelele aseme amina? Ninataka nisikie kelele za wenye haki waseme amina. Oh my God, oh my God, nisikilize kelele za wenye haki waseme amen. Nikisikia sauti kama ya mwenye haki, ninamaanisha kwamba kuna mishipa, kuna damu, kuna mifupa, kuna moyo, kuna figo, kuna viungo, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Yesu alishachukua magonjwa yako akayapeleka Calvary, akayaharibu pale. Leo hii atakayesimama na wewe akusemee mabaya atapoteza muda, atajaribia wakati, maana magonjwa sio asili yako.
Amen.
Hey! Piga kelele, sema hey!
Hey!
Kuna mtu hapa anafikiria ugonjwa huu ni wa kwetu. Kama wewe umesikia habari za Kristo, maana yake umekuwa kiumbe ya kale yame, tazama yamekuwa.
Kipya. Pita. Mapya.
Paulo anasema mtu sahihi asinitabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Hii ni kusema wakikuwekea mtego njiani hautakukamata wala hautakuona mtego wala mtego hautakujua, maana hauko kwenye eneo la kukamatika tena. Asili ya kale imepita, asili mpya imekuja, ambapo uchawi haukupati, laana hazikupati, uganga haukupati, mikosi haikupati. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mwenye haki yuko wapi? Apige kelele aseme amen.
Amen.
Oh my God, oh my God, piga kelele sema amen.
Amen.
Hey, hallelujah. Oh, piga kelele sema ameniponya. Sema tena amenibariki. Hakuna wa kunilaani. Kuna watu wamebaki wakifikiri laana bado zipo kwao na wamezaliwa mara ya pili. Nashindwa kuelewa wametoka wapi na hiyo elimu. Wewe umezaliwa mara ya pili, tena sio kwa mbegu iharibikayo, bali ni ile isiyoharibika idumuyo hata milele kwa neno la Mungu. Ile mbegu iliyokuzaa leo inaitwa neno la Mungu. Asilia yako ni ile mbegu iliyokuzaa mara ya pili, ambayo kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kukuharibu. Wakikuwekea mitego itawaua wao, wakikutamkia mabaya itawapata wao, wakikusemea kiuganga itawatesa wao. Piga kelele, sema hawanipati. Ongeza kelele, sema hawaniwezi. Yes.
Oh my God, oh my God. Mtikishe jirani yako mwambie hawaniwezi. Sema tena kwa sauti, hawatajaribu. Sema kwa sauti tena, watakufa wao. Haleluya! Haleluya! Kanisa, haleluya! Mhubiri mmoja Agano la Kale akasema hivi. Mhubiri mmoja kwenye Agano la Kale anasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Alikuwa anasemea kwa sababu alikuwa anajua kuna bonde la mauti mbele yake. Lakini Yesu alipokuja akalitafuta hilo bonde liko wapi ambalo limekaa na hao watu ambao wanasema sitaogopa mabaya. Akaenda ndani ya hilo bonde, maana yake lile kaburi pale Yerusalemu, akaliingilia hilo bonde la mauti, alafu akalifunga lile bonde lisio na nguvu tena. Hata mtu yeyote aliyeko kuzimuni hawezi kupandisha mabaya. Hakuna mtu yeyote kwenye kaburi anayeeleza uleta ugonjwa kwako. Hakuna mchawi yeyote anayeweza kaburini kwenda akachukua uchawi kwenye makaburi akakuletea juu ya nyumba yako. Piga kelele, sema Yesu. Lile bonde halina nguvu na wewe. Alafu kwa taarifa yako, hutapita kwenye hilo bonde. Hii ni kusema usiku ukilala unalazimu kulala kama mtoto mchanga. Wow. Mwambie mwenzako, hata ndoto sijui kama nitaziota. Nitalala 444. Sema 444. Oh my God, oh my God. Hebu piga sema 444. Mwangalie jirani yako mwambie hutaota ndoto mbaya. Kila usingizi wangu ni usingizi wa 444. Mimi nawaambiaga watu, mwanamume yoyote akilala lazima akorome. Hiyo ndo raha ya mwanamume mwenye nyumba, lazima akorome. Kama ukoromi, kuanzia leo natangaza ukakorome kitandani mwako, ukakorome kwenye kochi, ukakorome ukiwa mezani. Lala kwa starehe, lala, hamna stress. Lala, hakuna pressure. Lala. Piga kelele, sema nitalala sawa. Na ninyi wamama, mkiona mume wako amelala na koroma, msimwamshe. Mwambie tu mtoto wako, simba amelala. Simba amefanya nini? Simba amefanya nini? Hana stress, amelala. Wanaume hamtakufa kama watu wanavyosema. Kwa nini wanaume wanakufa mapema? Sisi hatufi mapema. Sisi tumeshakombolewa na Bwana wetu yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna cha kutupa hofu. Hakuna. Wanaume laleni. Haleluya. Mwambie mwenzako, ni mbwa wanaotakiwa wasilale. Wabweke usiku kucha nje, lakini wanaume tulale. Mwambie mwenzako, let the dogs, waachilie mbwa wasilale. Waache walale. Mimi na mbwa si wanne watano pale nyumbani, sijawahi waona wakilala usiku. Wao kazi yao ni kuchunga usiku na mimi nalalala. Wewe una hofu, una hofu. Mke wangu ananisikia nikikoroma, anawaambia watoto anakoroma mwanamme. Mwanamme anakoroma. Na mimi nikikoroma nakoroma sauti zote nne. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na koroma parap, rup, zzz. Na utafikiri ni Isuzu lile la tani 7 linapanda mlima, linabadilisha gia mlimani. Ninakoroma sawa sawa. Sina hofu, maana aliyekuja akanikomboa alimaliza kazi na mimi. Asubuhi yangu ya baraka, mchana yangu ya baraka, usiku wangu ni wa baraka. Sina hofu nitokapo, sina hofu niingiapo. Piga kelele, sema amen. Hata msikilizaji anayenisikiliza kwenye TV, lala kama umempata huyu Masia. Habari njema zimeshaachiliwa kwa kila atakayeamini. Sema ninaamini. Sema magonjwa sio yangu, laana sio zangu. Sema tena, sina uvuli wa bonde la mauti. Sema tena, njia zangu zimenyooshwa.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Katika eneo hilo nataka nikwambie hivi, shetani hana kitu cha kukufuatilia. Kuna waimbaji waliimbaga nyimbo moja ambayo siwezi kuimba. Wanasema chukua vyote niachie Yesu. Hakuna atakayechukua chochote. Hachukui chochote shetani kwako. Sema kwa jina la Yesu, hachukui chochote. Sema tena, hachukui chochote hapa. Piga kelele, sema hachukui chochote. Yesu mwenyewe anasema hata unywele wa kichwa chako umehesabiwa, haruhusiwi kuchukua. Sema amen, amen. Sema hachukui fedha yangu, hachukui watoto wangu, hachukui biashara yangu. Nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nikitoka, nimebarikiwa nikilala, nimebarikiwa nikiamka, katika Kristo Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Ndio maana Paulo anajisemea, sionei haya, maana ni uweza wa Mungu letao. Piga kelele, sema wokovu. Wokovu ni kusema nimesamehewa dhambi zangu, wala hayahesabu makosa yangu tena. Amen. Number 2, wokovu ni afya yangu. Kwa kupigwa kwake mimi, afya ni sehemu ya maisha yako. Utatoka asubuhi una afya, utarudi nyumbani jioni una afya. Haleluya. Haleluya. Nilishawahi kumkuta mwanamke mmoja katika mji wa Songea. Alinifuata kunihitaji maombi. Akanambia hivi, baba, niliozesha mtoto wangu wa kike, na wale waliokuwa wamemchukua na kumposa mwanangu walileta mahari zao. Na moja katika vitu walivyoleta ni wanyama kama mbuzi. Na moja katika wale mbuzi tulimchinja tukala. Lakini cha ajabu katika mbuzi yule, baada ya kumchinja na kula, kilichonipata ni zile pembe za yule mbuzi zilitokea kwenye miguu yangu miwili. Na huyo mama alikuwa amefuatana na mtoto wake wa kike, naye ni mtu mzima. Na yule mama ni mama mtu mzima wa zaidi ya miaka 70. Na anakuja kwangu anahitaji maombi. Nikamwambia tu, mama, maombi ni mazuri sana kwako, na najua ya kwamba umeombewa kila mahali, na sio vibaya kuombewa, maana ni sehemu ya kuombewa, ni sehemu ya Mungu anataka watu waombewe. Lakini inawezekana kwenye kuombewa hujapokea muujiza. Na hata kwangu unahitaji maombi, lakini haya maombi yangu yanaweza pia yasikuletee muujiza. Ila nataka nikupe njia nyepesi kwako, ili hata kama nikiomba muujiza wako usije ukaukosa. Akaniambia niambie. Nikamwambia nikuulize swali moja, unamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Akasema sijawahi kumpa maisha yangu. Nikamwambia saa hii huna haja ya maombi tena, unachohitaji ni kukutana na Yesu, kumpa maisha yako. Na kwa tendo hilo utakapolifanya kwa imani, kana kwamba yeye ndiye aliyefanyika laana kwa ajili yako, aliyefanyika dhambi kwa ajili yako, damu yake Yesu iliyomwagika itakuondoa katika laana zote hizi. Yule mama na mwanaye akasema niko tayari kumpokea Yesu kwa Mwokozi. Na kwa neno lile nikafanya na yeye maombi ya kumkubali Yesu. Tumemaliza maombi, kweli moyo wangu nikamwambia yule mama kutoka ndani, nikamwambia mama, tatizo lako limeisha. Japo niliziona zile pembe bado ziko miguuni, na nilifunua kabisa, akanionyesha pembe zimechomoza ndefu, amepeleka hospitali kukatwa, zinakuwa kama mtu anakata mfupa, haziondoki, maumivu ni makali. Lakini pamoja na kwamba nimeshaomba naye, nikaambia mama, kutoka ndani pembe zako zile zilizo kwenye miguu Mungu amekwisha ziondoa. Ila mama akiziangalia bado zipo, mwanae akaziangalia bado zipo. Wakatoka kwa imani, wakiwa kwenye gari wanarudi kijijini kule walipotoka, zile pembe zikaangukia ndani ya gari. Yule mama akashangaa, ndani ya gari zile pembe zimeng'ofoka zenyewe bila maumivu yoyote. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Kesho yake yule mama akarudi, amezifunga kwenye gazeti zile pembe. Akafika tena akaniona, akaniambia unanikumbuka? Nikamwambia nakukumbuka mama. Akaniambia nimekuja na ushuhuda. Sasa trip hii hakuja na mwanae mmoja, alikuja na karibia familia nzima. Familia nzima wamekuja. Ni nini mama tena? Akaniambia baba, uliponiombea na nikamkubali Yesu, zile pembe zilikuwepo bado kwenye mwili, lakini nilipokuwa naondoka ninakuwa na moyo wa furaha ya kwamba nimesamehewa dhambi zangu, ya kwamba nimesamehewa makosa yangu. Furaha ile niliyokuwa nayo ndani, nikiwa ndani ya basi nilizihisi tu vitu vimechomoka kwenye mwili, kuangalia kwenye miguu nikaziona zile pembe zimeanguka zenyewe, na nimezileta hapa uziangalie. Yule mama akaniletea zile pembe. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kuna watu wanatafuta maombi lakini hawajamkubali Yesu maishani mwao. Na mimi nataka nikwambie hivi, maombi ni mazuri, lakini njia itakayokusaidia yeye kusaidia kabisa ni kumkubali Yesu. Hakuna jinsi nyingine. Hakuna jinsi nyingine. Yule mama na ndugu zake wote na watoto wake na wajukuu, nikawaongoza tena sala ya maombi ya toba, wakamkubali Yesu, wakaondoka wakiwa na furaha. Na nataka niwaambie ukweli, mpaka leo wananipigia simu, mpaka kesho wananikumbuka. Hata hii katika hii wiki moja mbili nilipata simu kutoka kwao, wananiuliza unakuja lini tena Songea? Niambia tu Mungu akifungua mlango nitarudi Songea. Na mimi nataka nikwambie Wakristo wapendwa, wasikilizaji wanaonisikiliza kwenye mitandao ya kijamii na kwenye television, hakuna jinsi rahisi itakayeweza kukuokoa zaidi ya kumwamini Yesu. Hakuna nyingine. Ukimkubali yeye, Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, tunatoka hukumuni, tunatoka katika dhambi na mauti na kuzimu. Hebu inamisha kichwa chako, nimshukuru Mungu kwa maombi machache. Ikiwa unanisikiliza kwa njia ya mitandao ya kijamii au kwa njia ya television, nataka niseme maombi haya pamoja na wewe. Kama uko tayari kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama uko tayari na lile jaribu unalolipitia ni zito, hebu njoo kwa Yesu. Ukifuata maombi haya pamoja na mimi, utakutana na muujiza wako. Sema, Bwana Yesu, niko tayari kukupa maisha yangu. Naomba unisamehe na kwa damu yako unisafishe kabisa. Nitakase dhambi zangu tangu sasa. Nitakuamini Yesu katika siku zangu zote, nami sitaachana na wewe. Kila mahali nitakusema wewe ni Mwokozi wangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Niondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti. Nakupenda Yesu, na kuamini Yesu. Nami napokea baraka za mzaliwa katika nyumba yako, katika jina lako Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki. Amen. Pigia Yesu makofi tena mazuri. Hallelujah. Mungu awabariki. Tumemaliza ibada yetu. Amen. Na fikiri sasa hapa tulipo nirudishe kipindi kwa